Shangaa. Mimi nimeshamwambia mama ukweli, nimwambie kila kitu juu yangu mimi na wewe. Nimwambie kwamba unanipenda pia nakupenda. Nimweleze hisia zangu juu yako. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa huru na mapenzi yetu.
Wewe Tasha, una akili kweli? Eh? Hivi umetumia akili kumwambia ujinga mamako? Eh? Na mamako kasemaje? Mbona unapenda kuleta matatizo kwenye kazi yangu wewe? Nikija kufukuzwa mimi hapa, nitaenda wapi? Mbona una huruma na mimi jamani, una huruma na mimi? Nione basi hata huruma.
Odi.
Una shida gani dada?
Nilikuwa nina shida na Junior.
Junior? Una shida gani naye?
Mimi ni shemeji yake. Ana mahusiano na Safia.
Safia? Jamani, huyo Safia si ameshaambiwa hatakiwi. Anataka nini tena?
Kumbe ni uoga. Sasa unachokiogopa kitu gani? Mimi nimemwambia ukweli. Sidhani wala kama anaweza akapinga. Afu isitoshe hamna mtu anayenichagulia mtu kuwa naye. Mimi nakupenda. Na ndio maana nimemwambia ukweli. Hata baba akirejea na mimi atafurahi kwa sababu mtoto wake nitakuwa nimepata mtu wa kunipenda na nampenda. Yaani mtu ambaye ataweza kuupoza moyo wangu.
Nisikilize nikwambie. Unajua ni chizi wa mapenzi? Haki ya Mungu sijawahi kukutana na mwanamke chizi kama wewe. Umenisurprise sana.
Mimi sio chizi. Lakini wewe ndio umenifanya mimi niwe chizi. Tena sio chizi tu, kipofu. Sioni juu yako wala sisikii lolote mtu atakaloniambia. Mimi nakupenda.
Safia hatakiwi? Au ni wewe ndo hutakiwi? Ambaye umetoka huko ulikotoka, umekuja kujikalisha kwenye nyumba za watu. Afu unasema Safia hatakiwi. Unajielewa kweli?
Sikiliza nikwambie binti, angekuwa anapendwa huyo rafiki yako, sasa hivi angekuwa humu ndani. Hapendwi, ndio maana hayupo hapa.
Unajua unanishangaza eh? Kwanza unakisikia unachokiongea? Kumbuka unamuongelea Safia, mwanamke wa Junior. Eti Safia hatakiwi. Wewe ndio umetoka mguu mosi, mguu pili na mabegi yako ndani kwenye nyumba za watu. Kumbuka Safia anapendwa kuliko unavyopendwa wewe. Si unanielewa?
Kaolewa? Sikiliza nikwambie. Kama uondoke hapa, nitakuitia mwizi.
Nini wewe?
Nitakuitia mwizi sasa hivi kama uondoke.
Unitie mwizi mimi? Hapa kwa shemeji yangu. Ah, nataka kuona.
Dada, naomba uondoke. Ondoka.
Siondoki mpaka niongee na Junior.
Wewe nahisi unijui vizuri kama mimi chizi. Ngoja nikuonyeshe. Mwizi! Majirani mwizi! Mwizi! Shenzi.
Naona haya machungwa matamu haya. Na mimi kwangu nimeyapanda haya. Nimeyapanda haya. Hajakwambia nani mke wako?
Hapana.
Alafu dada yangu anakuficha vitu vingi.
Shemeji, unajua hapa mjini kila kitu kipo. Kwa hiyo yani chochote kile utakachokihitaji unakipata. Haina shida.
Nimesikia huku kila kitu huku napata. Nasikia mpaka haya manani haya nayapata yako huku. Mavingasti. Imashoga hayo. Mjomba huku mjini kuna mambo.
Mashoga anamaanisha marafiki.
Alafu sasa hayo mashoga si ndio nimeambiwa yanadandiwa hayo. Alafu mjomba tuachane na mashoga. Ujue toka nimetoka stendi mpaka nafika hapa kwenu hapa. Sijakutana na majitu huko njiani. Nyie mnaishije huku?
Unajua hapa kwetu maeneo ya huku Yaani kila mmoja anaishi kwenye fence. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumuona mtu njiani njiani anazagaa zagaa. Umekuja na bodaboda au?
Ah, si ndo anaita maboda boda tu ndo ameleta limeniangusha, litaka niangushe kwenye uchochoro nikamwambia wewe unjui dada yangu wewe. Kwanza shemeji yangu hajakujua wewe. Hawezi uliwaga mkongo. Na tundevu twako uto. Ulitupata ulipaka nini chokaa au?
Hii inaitwa shaba.
Ah, shaba.
Shaba. Sio shaba ambayo unatumia kwenye risasi.
Ah.
Hii ni shaba nyeusi.
Alafu kumbe na nyie mjini ni washamba. Hivi wanajua kwamba mimi kule kijijini nimefuga tembo mimi. Ah. Wewe mke wako hajakwambia mimi ndo mfugaji mkuu wa matembo na litembo langu lilo linaitwa nani? Inaitwa King'ong'olo hilo. Yule King'ong'olo hatari shemeji. Yaani unaweza ukamwambia lete maji analeta litembo. Alafu mnajifanya nyinyi wajanja kwamba kila kitu kinapatikana mjini. Kule mimi na mambo mengi.
Shemeji, inamaanisha tembo huyu huyu.
Ah, we tembo we tembo wa usiku wajui. Wewe unafikiri eti tembo namuona anatembea hivyo. Kuna tembo wa usiku wewe. Anaenda kuchukua mahindi ya watu muda mwingine anakuibia hata wewe. Yaani tembo huyo ana akili mbaya King'ong'olo. Ah, King'ong'olo mjinga sana, kuna muda ananichanganya. Alafu shemeji, mnapika saa ngapi? Maana toka stori zimeanza sijaona hata utaratibu wa ugali hapa. Mnaishije?
Dada wa kazi anapika huko ndani.
Ah, alafu shemeji, nimetaka kukuuliza swali. Kuna siku dada alinipigia simu akasema hivi, ah, na mimi mume wangu kila siku akiamka asubuhi kuna vitu ambavyo haviko sawa. Japo unajua wanawake wanaongeaga kwa mafumbo sana. Kwa hiyo nikamsikiliza nikasema kenenko huyu nayo kunielekaga mashivi ya kene hivi jamani. Nikasema we dada, katika ndoa unatakiwa mvumilivu.
Ndio sababu kubwa ambayo kufanya umekuja hapa. Nadhani ndio hicho.
Yaani hiyo inaweza kawa ndio sababu, kwa sababu mimi sikumuelewa vizuri. Nikasema kwa nini ngoi nisiende tu huko nikamuona kabisa nikapata uhakika niongee na shemeji. Ndio nimekuja sasa.
Unajua tatizo kubwa kubwa hasa huyu mlinzi ambaye mkutana pale getini, ambaye mko mnapigizana makelele.
Yule cheupe yule.
Yaani ndio tatizo kubwa. Anachukua maneno hapa anayapeleka getini, anachukua maneno getini analeta kwangu.
Halafu yeye ana roho mbaya, yaani alivyokuwa mweupe na roho yake kataa nani yule. Kwanza nikwambie shemeji, umegusa hapo hapo. Huyo mlinzi atakiwa atoke hapo. Mimi mwenyewe si mlinzi.
Kwani wewe ulikuwa ushakuwa mlinzi?
Mimi nimefanya kazi, hajakwambia mke wako. Alafu mke wako anakuficha vitu vingi wewe. Mimi kwanza nimetoka askari, nikaenda darasa la saba, nikawa mgambo. Alafu kwanza huyo mlinzi atakiwa atoke na baki mimi hapa.
Nisikize shemeji. Unajua huyu mlinzi yeye ni jinsi alivyokuja katika statement yake ananiambia kwa yeye ni yatima. Kwa hiyo mara nyingi hawa mayatima inabidi kuwalealea. Siwezi kumfukuza. Siwezi kabisa kumfukuza.
Shoga yangu. Hey. Yaani usiniambie uko mambo tayari yani eh? Yameshasawazika. Mwenyewe kama ninaona ninavyorudi kwa Junior wangu.
Safia, huwezi amini yani. Siku ya leo kitu kilichonitokea. Mwenyewe hadi nimeshangaa. Yaani yule mwanamke wa kunitia mimi mwizi nyumbani kwako. Kile chumba si umepanga wewe lakini. Ah, mimi amenikera sana jamani.
Hivi unajua Silvia unapenda utani sana. Mimi hata sikuamini shoga yangu. Yaani kwa namna ulivyoniaminisha, ulivyoondoka vile ukaniambia ni shemeji yako unamweza na mimi najua kweli unamweza Junior. Ah, sidhani kama uniambie ukweli bwana unaniongopea.
Safia, ushawahi kuniona niko serious kiasi hichi? Yaani kwa siku ya leo ili swala lililotokea, siwezi kuwa na mzaa kiasi hiki. Yaani yule mwanamke alichonifanyia mimi, yaani baya zaidi liloniuma. Kwa nini anitie mimi mwizi? Alafu ukiangalia ni pale sehemu ambayo umepanga nyumba wewe mwenyewe. Mimi nimeumia Safia jamani. Hapana kwa kweli. Ah.
Sasa nini shida? Eh? Mimi nimeshakwambia usinifuatilie kwenye maisha yangu.
Yaani baada hujafanya kazi hapa wewe mpumbavu umekuja kufanya umalaya. Ndio maana bosi wa kike kufukuza. Yaani ningejua uchafu wako wote kutoka mwanzo, sidhani kama ningekupa nafasi kwenye maisha yangu. Nikajua ni mwanamke ambaye una akili, umekuja humu ndani kufanya kazi za ndani, kumbe unafuata mume wa mtu. Haki ya Mungu, yani umenifedhehesha. Unasema? Yaani huwe na mimi kwenye mahusiano, tuendelee. Ah, sio mimi. Sio mimi mwanangu, sio mimi. Yaani utacheza na au wajinga zako sio Kunambi. Mimi sio mwanaume wa aina hiyo. Nini wewe? Nini? Yaani ujinga ufanye wewe, upumbavu ufanye wewe, eti mwisho wa mwezi unipate kutumia hata kidogo. Yaani kipi kilichokufanya wewe? Kipi kilichokufanya wewe mpumbavu utoke na bosi? Eh? Mimi nilikwambia ndio. Oh, tuje hapa tufanye kazi moja mbili tatu. Wewe tunamtaka bosi tena. Na mama kawafumania pale sebuleni mnaongea. Kaja kukuuliza umekubali. Sasa shida nini? Na nisikilize nakwambia hivi. Kuanzia leo koma kunipigia simu, kunitumia message wala kunitafuta. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Usije ukaniharibia kazi. Sitaki kabisa, na mimi sitaki kama bosi ajue kama mimi natoka kwenye mahusiano. Sitaki. Pumbavu wewe. Mwanamke gani mshenzi mshenzi. Usinipigie tena. Jinga ni mwanamke. Pumbavu. Kata amenisikia.
Pole sana kipenzi changu. Ungeweza hata kupata tatizo au kuumia kabisa kwa ajili yangu. Yaani huyo malaya wake amediriki kukuitia mwizi. Na Junior hajatoka kabisa, amekaa ndani tu.
Yaani Safia, mi siamini kabisa. Junior yule uliyemtoa kule, leo hii Junior kufanya hivi, yani amesikia kabisa mimi yani nazalilishwa pale nje, lakini hajatoka kabisa. Ah. Junior sijui amelogwa, mimi hata sielewi yani. Sielewi kabisa. Ah.
Sawa, nimekusikia rafiki yangu. Nitajua mimi cha kufanya. Siwezi kuvumilia kabisa hiki kinachoendelea. Junior yangu nampenda na siwezi kumwachia. Asante kwa msaada wako. Mimi naondoka, nitakupa mrejesho.
Safia. We Safia. Safia. Ah. Huyu naye mapenzi yanamchanganya eh.
Ah, uko vizuri.
Au umewaka. Unaonekana kabisa una mafunzo mazuri kabisa ya kijeshi. Nimeliona gari lako kuanzia kule mpaka hapa.
Wewe si nikwambia acha madharau ukaniona kwamba mimi sifai. Siwezi kusema chochote, siwezi kufanya lolote. Unapokuwa unamuona mtu acha dharau. Ndio kitu ambacho nakwambia kila siku. Lakini wewe ukishamuona mtu mara muokota makopo. Haya, ukiniangalia mimi naweza nikaokota makopo. Unakuwa mlinzi, una hata bastola, hata lungu una, hata filimbi una. Eh? Wewe mavitu hayo unayajua. Wakija majambazi sio wanakubana, unashinda hata kupiga kelele. Unatakiwa uwe na ulinzi we mwenyewe. Sasa wewe umekalia roho mbaya. Unakuwa mweupe, unakuwa una roho mbaya hata ufanani.
Ah, kweli. Sema nikupe hongera. Ina maana umepata kazi kama yangu. Dumisha ulinzi. Ili mradi tuonekane walinzi tupo imara.
Nimekuja tu banani hapa hapa. Kazi nitoe wapi? Hapa hapa tuna banana. Yaani kwenye ile 150,000, 75 ya kwako, 75 ya kwangu.
Mjomba, hivi umechanganyikiwa eh? Eh? Yaani wewe una akili timamu kweli? Umetoka huko unajua kabisa hapa ndo kwenye biashara yangu. Hapa mimi ndo nafanya kazi. Ndio nakuja kufanya kazi hapa hapa. Mbona unapenda kubana riziki za watu wewe? Mbona unashinda kujiheshimu? Mbona nakuheshimu mjomba? Tunaona humu ndani tunaishi vizuri. Kwa nini unakuja kufuatilia kazi yangu jamani? Unataka mimi niishije sasa?
Wewe nishakwambia toka mwanzo, acha dharau. Madharau yako ndio yamekuponza, lakini ungekuwa mtu wa amani, huna madharau, mimi tusingefika huko. Na kuonyesha kwamba sisi ndio binadamu, tunaweza tukabadilika muda wowote. Dada yangu kajenga linyumba kubwa sana hili.
Kwa hiyo wewe sasa hivi, kuanzia sasa hivi wewe utaendelea kubaki hapa getini. Wewe si kama pazia tu, wakija majambazi wanaanza na wewe. Mimi naenda kulinda makuku huko, mapipa ya maji, mavyakula huko nalinda. Mamipaka shemeji na dada wamejenga ni nyumba likubwa hili. Kwa hiyo ulinzi wa kutosha, tutagawana maeneo.
Mjomba, tafadhali.
Wewe hiyo utajua mwenyewe kwanza, kwa sababu wewe si una roho mbaya. Kwanza toka hapo nije nikae. Sasa hivi mimi ndo bosi wako. Toka basi nije nikae, hujasikia Kiswahili au? Au wewe kama nani wewe?